Namna ambayo iko makini, basi tunaweza tukawasaidia Watanzania wengi, wakulima wetu. Tunaweza tukatumia nyenzo ya mfumo wa ushirika kukuza uchumi wa nchi, lakini kupunguza umaskini nchini. Na kama mnavyofahamu, serikali ya awamu ya tano imeweka emphasis kubwa na inaamini kwamba ushirika ni nyenzo mojawapo nzuri ya kuweza kuwasaidia wakulima, maana mkulima mmoja mmoja kwa mazingira ya nchi inayoendelea kama Tanzania, kusema tutaweza kumpelekea pembejeo, bima za mazao, extension services ni jambo ambalo tunaweza tukajaribu kulifanya, lakini tunaweza tukawasaidia wakulima in a collective setting, na model nzuri ni model ya ushirika. Kwa hiyo kwa kutambua hilo, na mimi kama naibu waziri wa kilimo nimeona ni vyema mwanzo kabisa tukakaa pamoja na nikushukuru kaimu naibu mrajisi, document ambazo niliwaomba nimezipata, nimepata kuzipitia, lakini kabla sijaenda kwenye yale ambayo nimeyaona, baadaye kidogo baada ya utangulizi nitaomba pia nisikie orally kutoka kwenu, maana nyinyi ndio mko field. Nisikie kila mmoja wenu aseme maeneo, maana mimi default yangu ni kwamba ushirika lazima tuufufue. Kwa wananchi haujaonyesha bado delivery ambayo mkulima analizika nayo. Tumekuwa na seasons za mlipuko, yani matatizo yakishatokea site tunaanza kukimbizana. Sasa lazima tutoke huko, tuwe tuna mipango ambayo iko makini, kuwe kuna coordination kati ya taasisi, idara na idara, ili tuweze kuwasaidia wakulima kujipanga, na inapofika msimu wa mavuno basi mkulima aone ushirika umekuwa ni chombo muhimu cha kumsaidia kufikisha zao lake sokoni. Kwa hiyo spirit ya kutaka kukutana ni hiyo, tufahamiane, lakini katika